Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Bwana, aha. Yeah. Mambo yamezidi kwa bang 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 bang. E bwana, kwanza kabla huja subscribe, kama huja subscribe channel yetu, tafadhali, unajua unapitwa na mambo mengi unapokuwa umesubscribe channel yetu na kubonyeza kengele hiyo ya notifications. Basi maana yake pale pindi tu tunapoweza kutupia vitu fulani ambavyo vinakuwa vimetokea pande hizi za kibongo kuhusiana na Harmonize na wasanii wengine mbalimbali, basi unaweza kuvipata kwa wakati. Umeona? Yo, so mshikaji, yo man, yo bwana, wewe unaweza ukasubscribe hapo channel yetu na kubonyeza kitufe cha kengele, uwe mkaka, uwe brother, uwe dada, uwe nani, yo sister, au sio? Yeah. Bwana, ni kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana amekuwa ni zaidi ya binadamu, amekuwa na utu fulani hivi ambao ni mzuri tofauti kwa wasanii wengine. Yeah, unajua watu wengine wanapopata mafanikio ama wanapopiga pesa ama wanapopata umaarufu wamekuwa wakisahau sana makwao. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Harmonize, ambapo pia tuliona pia kwa msanii maarufu sana Diamond Platnumz. Hawa wasanii bwana wamekuwa wakifanya kisho nzuri sana kwenye familia zao, umeona, hata na ndugu zao. Sasa kwa Harmonize imekuwa ni poa sana, ambapo juzi kati alimchukua mama yake na kumuita nyumbani kwake, umeona, akawa anamfanyia vitu fulani hivi, surprise fulani hivi na mambo fulani hivi ya upendo. Amemuonyesha sana mama yake upendo mzuri sana, ambapo kwa wanaume wengi bwana, hii imekuwa ni jambo gumu sana. Wengi wamekuwa wakielekeza upendo wao kwa madem zao tu ama kwa wake zao na kusahau wazazi wao wale waleta hapa duniani. Sasa kwa Harmonize anaonyesha mfano mwema sana na mfano mzuri sana kwa mama yake. Amekuwa akimfanyia vitu vizuri, kumpelekea pesa, zawadi na vitu vingine mbalimbali. Sasa hapo unaona Harmonize akiwa anacheza na mama yake. Hii ni tofauti kwa wanaume wengi sana wa kibongo, na sio wa kibongo tu, Afrika nzima, kwamba hatuna utamaduni tunapokuwa tumeshakuwa tunajua sasa wanawake vizuri na nini, hatuna utamaduni wa kuweza kucheza na mama zetu. Unaona, tumekuwa tunajifanya wakaksi sana, tunajifanya tunapenda, yes, tunajifanya tumekuwa, tunajifanya sisi tuna akili, tunajifanya namna fulani hivi, lakini sio jambo zuri sana kiukweli. So hii ni ideas ambayo Harmonize ametoa ama ni ujumbe kwa ajili ya kuelimisha jamii. So tunatakiwa yes kukaa na familia zetu, kwa sababu wazee wetu, wazazi wetu au ndio kitu muhimu sana katika maisha yetu na familia zetu. Yes, tunakuwa na wanawake tunawapenda, yes, tuna take care kwa sababu ndio maisha yetu. Lakini tusisahau wazazi wetu, umeona. Tunatakiwa tuwape good time now wao wale maisha. So sisi tunakula bata tu, tunawasahau, but tunatakiwa na wazazi wetu na wao wanakula bata kivyo, kama jinsi tunavyokula bata, tunatakiwa na mzazi wako naye mwenyewe anakula bata, kwa sababu bila mzazi wako bwana, wewe hata hizo bata usingewahi kuziona hapa duniani. So big up sana kwa Harmonize kwa hicho alichokifanya kwa mama yake, yes, kumpatia sharp fulani na kucheza na kuenjoy na mama yake. Hii inaleta hisia nzuri sana hata kwa mama, hata kwa wazee, wanakuwa wanazidi kukombea baraka na mambo yanazidi kwenda sawa zaidi katika upande wako.